Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Mwijaku. Baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti picha ya Harmonize na Kajala Masanja, alafu nakuja na kuandika kwamba kuna muda nawaza mpaka nahisi kukufuru. Anasema kitu gani kikubwa ambacho walifanyiana ambacho hakistahiki msamaha? Hivi Mungu angekuwa asamei tungekuwepo leo? Naamini iko siku hii familia itakuwa sawa. Naona bwana. Alafu akaja akaandika, akamtagi Kajala, akamtagi Harmonize na kusema sikilizeni hii mistari ya Joel Lwaga. Ameambatanisha na wimbo wa Joel Lwaga ambao kamshirikisha Walter Chilambo. Ngoma inaitwa Wasamee. Anasema kwamba mtakuja kunishukuru baadaye. Anasema tusameheane jamani, tuko tayari kupiga goti. Manake Mwijaku anamwambia Kajala Masanja kwamba wako tayari kupiga goti mashabiki wa Harmonize pamoja na Harmonize ili Kajala arudi. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba huyu si alikuwa upande wa malaika huyu. Anasema kwamba na huyu kwamba kwa hiyo amerudi tena kumpaka mafuta dada wa watu. Anasema tuzo utazisikia tu kwa kina Baba Levo wewe mzee. Huyu akaja akasema pia kwamba yani hii kapo bwana ilitakiwa kufikia ya Wema na Diamond. Da. Yakasema kwamba mwacheni dada wa watu jamani, aishi maisha yake. Huyu akasema kwamba walai hii kapo bwana ilikuwa bora sana na walijua kupendezana. Kwa sababu kwamba walikuwa wanaendana sana basi tu. Anasema hii kapu ilikuwa nilikuwa naielewa sana. Harmonize huwa simkubali, ila akiwa na Kajala Masanja huwa naona anapiga hatua kama hata kama mangoma huwa kwamba hata mangoma huwa yanaenda sana mjini. Anyway, hayanihusu lakini. Kwa sasa kama Mwijaku kaona malaika hakubariki, sasa anarudi kwamba Mwijaku kaona malaika hakubariki, sasa anarudisha ukuaji wake kwa Kajala. Huyu akaja akasema kwamba DC mbona hatukuelewi? Mara umsifie malaika, mara uwe upande wa Kajala. Sasa ni wapi mzee? Kwa sababu kwamba pumbavu wewe, anasema Cheusi, maana kila siku na promote kwamba maana kila siku na promote malaika kwa Harmonize, kumbe uchawa usiokuwa na msingi, mshezi wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Akasema pia kwamba pumbavu wewe Cheusi, kila siku, by the way amerudia comment. Kwa sababu kwamba yani mimi ndo naumiaga sana hawa watu kuachana. Ni vile tu sina access ya kumfikia yeyote, lakini huwa natamani sana kuongea nao. Hawa ndo walikuwa anasema kwamba hawa ndo walikuwa wamepatana tayari. Kwamba hawa ndo walikuwa wamepatana yani, okay. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja anampenda Harmonize, sema kwamba Kajala Masanja anampenda Harmonize, sema aibu anaona. Maana alimwahidi Paula hawezi kurudiana naye tena. Yakasema kwamba ila bila unafiki bwana, hii kapu ilikuwa ni nzuri sana kushinda hata zile ambazo sasa hivi Harmonize yuko nazo. Yakasema kwamba tuanzishe michango ya kuwarudisha Harmonize na Kajala pamoja. Huyu akaja akasema kwamba wanaume bwana wa siku hizi hata umpe nini lazima atakuchiti tu. Kwa sababu kwamba wacha kuombea msamaha penzi la kweli waga alifi. Kajala Masanja hana shida, sema waja wanaomzunguka ndo wanampakazia maneno. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwijaku kaona malaika hakubariki, sasa hivi ameamua kurudi kwa Kajala. Amerudia by the way comment hii. Pia akaja akasema ila bila unafiki bwana, hii kapu ilikuwaga vizuri sana. Anasema kwamba kushinda hata zile ambazo sasa hivi Harmonize yuko nazo. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi yupo kwenye kapu gani? Sasa hivi anajitwisha tu mizigo. Kwa sababu kwamba tatizo anapenda sana mizigo ndo shida yake. Kajala ni mwanamke mzuri sana tena walikuwa wanapendezana sana. Kwa sababu kwamba sasa mbona hata haueleweki umekaaje? Anasema kwamba au wewe ni mchonganishi.
Sasa kwamba kama hauna D mbili hawezi kunielewa. Anasema kwamba kwa staili hiyo ambayo unaonesha. Yakasema pia kwamba tuanzishe michango ya kuwarudisha Harmonize na Kajala Masanja pamoja. Na huyu akaja akasema kwamba do kibali unacho. Waza kwamba mwambie Nifa aweke namba. Yakasema kwamba Nifa tuma lipa namba. Yakasema pia kwamba Kajala Masanja hana shida, sema waja wanaomzunguka ndio tatizo. Anasema kwamba Kajala hana shida, sema waja wanaomzunguka ndio tatizo. Kumjuza kwamba kumjaza maneno, lakini Kajala Masanja anampenda sana Harmonize. Huo ndio ukweli. Sema anaondoka watu kwamba sema anaondoka watu watamuonaje, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba sema anaogopa watu watamuonaje, watamcheka, lakini ningelikuwa ni mimi nasikiliza moyo wangu unaongea nini basi. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu refuka kwanza ndo uje uniambie hivyo, wewe mtu mzima una by the way hapa ameanza kutukanana. Yakasema pia kwamba wanaume wa siku hizi bwana, hata umpe nini lazima atakuchiti tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, pumbavu nyie ndo mashetani wakubwa. Akasema kwamba tafuta wanaume wa kale bado wapo. Yakasema pia kwamba hapana, sema nyie bwana wadada wazuri, mnapenda sana kuwa na mahusiano na watu maarufu ambao hata huku hata ukimkosea kidogo tu haoni shida kukuchiti kwa sababu ni haraka kupata mwingine, tofauti na sisi wa chini. Kwa mfano mimi nikupate wewe na ulivyo mzuri, naanzaje kuchomoka jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba acha kuwaombea msamaha penzi la kwamba acha kuwaombea msamaha penzi la kweli waga halifi bali lina zimia tu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.